Bado mwana Afrika Mashariki tukingali kuwa katika kumbukizi hii nzuri kabisa ya nyumba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na niko na mama hapa ambaye alitupokea tangu asubuhi na bashasha nzuri, na sasa tumfahamu kwa majina baada ya kazi ndefu sana ya siku nzima leo. Mama, karibu tukufahamu kwa majina na nafasi yako katika nyumba hii ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Karibu.
Aya, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Tetula Okama, ni muongoza wageni wa vivutio hasa vya jiji la Dar es Salaam, Bagamoyo na sehemu nyingine. Lakini kwa namna ya pekee hapa leo nimekuja kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza tukakuza na kutangaza utalii wa jiji la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee kabisa hii nyumba ya baba yetu, rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tumekuja hapa, watu walikuwa na wamefurahi sana kwa sababu wengi ambao walikuwa hawajawahi kufika hapa. Kwa kweli ni sehemu nzuri, ina historia. Ninachokiona mimi binafsi sasa hivi, ifikie wakati tuuze utalii wa historia. Tuna historia nyingi sana. Kwa hiyo tumezoea kuuza hifadhi za wanyama, tumezoea kuuza bahari. Sasa hivi ifikie wakati iwe ndo mkakati mkubwa wa kuuza historia, kwa sababu ukizingatia kwa mfano kisiwa kidogo kama Zanzibar, wamekuwa mbele sana katika kukuza utalii kwa sababu ya kuuza tu kile kisiwa na hawana hifadhi hata moja. Sasa sisi Tanzania tuna bahati, tuna hifadhi. Sasa turudi kwenye historia. Historia ya Mwalimu Nyerere ni ya tangu zamani, alafu wanakuja watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti. Kama wiki iliyopita walikuja watu kutoka vijana, tena vijana wadogo kabisa wametoka Burundi, wamekuja kutembelea nyumba ya Mwalimu Nyerere. Na sisi tufikie wakati tuone kwamba utalii wa historia ni muhimu.
Sawa sawa.
Kwanza mimi natoa wazo, sijui maoni. Naomba yani vyombo vya umma, kuna jiji, kuna watu wanaofanya kazi kwenye nani inaitwa nini ya utalii, yani masuala ya utalii kwa bodi, wizara, kuna watu wa foreign affairs, kuna watu wanaodili na watu wa nje. Jamani, karibuni mje mtembelee hapa, pana historia kubwa, na kituo hiki kitaweza kuleta wageni wengi sana, kwa sababu wewe mtu hawezi kwenda pale kama ni mkoani kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa hajawahi kufika hapa. Sisi tunatoa rai, sisi ni waongoza wageni, hata kwa kujitolea tutakuja, tutawaelekeza, tutawapa historia na kila kitu. Karibuni sana, tufanye utalii wa ndani wa kihistoria.
Mama, kwa kumalizia, tunafikaje sasa hapa? Ukaribisho huu ni mkubwa. Hapa ni Dar es Salaam, ni Tanzania. Sasa tupe location vizuri ili hata kwa mtu ambaye utazama, kwa sababu sisi tunasikika East Africa Mashariki na Kati, nchi zote jumuiya za Afrika Mashariki zitakutazama na kukusikiza sasa hivi kupitia wavuti wetu wa www.midundoradio.co.tz, lakini YouTube channel yetu ya Midundo Online Media. Haya, waambie sasa wanafikaje hapa? Mtu katua airport, mtu katua terminal bus station ile ya Magufuli, anafikaje hapa?
Haya, kama mtu ametokea airport Dar es Salaam, na kama yuko na taxi, akimwambia tu nipeleke Magomeni Usalama, mtaa wa Ifunda, nyuma ya jengo la utumishi, umefika. Au mtu kama ametokea Ubungo kule, ana ni Mbezi, anapanda mwendo kasi au basi anakuja moja kwa moja anashuka kituo cha Usalama.
Sasa hivi ni Mbezi.
Alafu pia kwa vizuri zaidi pia kuna Uber au ofisi za jiji pale watakuwa na mawasiliano, yani kunakuwepo na vipeperushi ambavyo vinakuelekeza. Alafu pia kwa watembea kwa miguu pia kuna wengine wanaweza wakasema labda mimi nimepanda basi, unashuka kituo tu ni Usalama.
Fika hapo ukiulizia
Unafika kabisa. Kwa hiyo muhimu tu tunajipanga, tutakuwa na ni vipeperushi, tutaelekeza kila kitu. Alafu pia kitu kingine nimesahau hapa, kituo hiki cha Mwalimu Nyerere pia tuna mwenzi. Sasa hivi tunakuwa tuna mwenzi, mgeni yote atakayekuwa anatembelea kituo hiki Tutakuwa tunampikia chakula special ambacho alipenda Mwalimu Nyerere. Mwalimu alipenda sana kula wali maharage.
Na leo tumeula mwingi sana.
Kwa hiyo karibuni sana, tofauti na sehemu nyingine watu wanakula chips, lakini hapa kwa kweli special ni wali maharage. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Sawa. Una lolote lingine la kuambiwa na Afrika Mashariki kabla ya kusema asante nawe? Kiutalii zaidi.
Mimi naomba kwanza nianze na nyie.
Yeah.
Mnaitwa?
Sisi tunaita Midundo Online Media.
Kwa hiyo mimi najitolea Midundo Online Media, mjiandae, mjipange. Labda end of June au between end of June na katikati ya mwezi wa 7, mjiandae nije niwafanyie tour hapa, mje kwa Mwalimu Nyerere, mfanye tour, mle wali maharage, kahawa, mcheze na bao kidogo.
Kabisa, asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru. Mwana Afrika Mashariki, mama na mengi ya kusema, lakini tunashukuru sana kwa muda wako na tunakutakia utendaji mwema wa kazi. Bila shaka hata vijana wengine wa kike watakuwa inspired kwa kuona wewe mama tour guide mcheshi muda wote, na ndio spirit ya kazi ya bila shaka.
Sawa kabisa, ila kwa ushauri hasa mabinti yani wanaogopa kujiajiri. Mimi hapa tangu 2011 nimejiajiri mwenyewe. Sawa, niliajiriwa kwa waini, nimepata experience, kwa hiyo nimejiajiri mwenyewe. Alafu pia wapende kusoma lugha tofauti tofauti, kwa sababu mimi mwenyewe hapa naongea Kiswahili, Kiingereza, Kirusia kidogo na Kijerumani. Kwa hiyo kila, yani ukitaka kufanikiwa, kujituma, kujiamini. Ndio hiyo.
Mama, nashukuru sana. Mwana Afrika Mashariki unatakiwa ufahamu tu Afrika inazidi kukuhitaji wewe ambaye unazidi kusikiliza kupitia wavuti wetu wa www.midundoradio.co.tz. Tunafahamiana ama kufahamika Instagram kwa kuandika tu midundo_online. Huko ni Instagram, Facebook na Twitter. Lakini pia package yote hii unaishuhudia kupitia ile link yetu ya Midundo Online Media kwenye YouTube. Mimi ni Allen Njewele, sambamba kabisa na Francis Chobo ambao tumekuwa tukikuletea matangazo haya moja kwa moja na tukisema asante sana katika nyumba hii ya hifadhi, nyumba ya hifadhi Magomeni Usalama, sehemu adhimu kabisa ambapo vikao nyeti na siri vya harakati za kiukombozi vilikuwa vikifanyika hapa katika viunga vya nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi na baba yetu kabisa, sisi wa Tanzania, zamani tukifahamika kama Watanganyika kabla ya Muungano. Na tunaendelea kukutana na wadau mbalimbali wakizungumza yale mawili matatu ambayo sisi tunakuletea kupitia online TV yetu ikiwa ni Midundo Online Media kwenye ile heritage. Leo tuko kwenye urithi, tuko nyumba ya Mkulungwa, nyumba ya baba, na kwa kweli nimekutana na moja kati ya dada hapa ambaye naye atajitambulisha ametokea wapi na atueleze experience ambayo amepata, kwa sababu tulikuwa wote hapa tangu muda wa asubuhi mpaka sasa. Karibu dada.
Asante, naitwa Jacqueline Leonard, ni mkurugenzi wa Foreign Travel.
Okay.
Tupo Dar es Salaam.
Ndio.
Okay, leo nimekuja katika maadhimisho haya ya kumbukizi ya nyumba ya Baba wa Taifa ambapo nimejifunza mengi kusema kweli, kwa sababu sikujua kama kuna nyumba ya Baba wa Taifa hapa kwa Dar es Salaam, na vile vile nimeweza kujua historia kidogo angalau ya kuhusu nyumba ya Baba wa Taifa ilikuwaje, sehemu alizolala na kuona vingi ambavyo alikuwa akivitumia.
Sawa sawa. Wewe sasa kama msafirishaji, maana tuseme agency ambao kampuni ambayo wewe ni mkurugenzi, unaondoka na taswira gani? Kwa sababu kama wewe umesema uko Dar es Salaam hapa ni wachache sana ambao wanafahamu namna gani ambavyo hivi vitu vinakuwa vinafanya kazi. Sasa wewe kama leo umetoka na ujumbe gani, kama ukiwa umeombwa kuwa balozi, lakini pia tumekuwa kama watu au wadau wa kwanza wakubwa kuweza kuhakikisha kwamba hili jambo linafikia wadau wengi?
Kusema kweli, kwanza kabisa ni tuweze kuijua sisi kama tulivyo ambapo tumeshaijua, lakini Watanzania wengine pia waweze kuijua na kuifahamu ilipo, lakini pia zaidi ni kuweza kuitambulisha kwa wageni wetu ambao wanakuwa wanakuja kuweza kujua kwamba kuna kitu ambacho kipo kabla ya kwenda hata safari.
Okay.
Kwa mfano Nyerere, wanajua kwamba Nyerere ni nani na alikuwa anaishi vipi.
Kwa hiyo
Hii ni moja kati ya kumbukizi sehemu hii ambapo tupo Magomeni hapa Mapipa. Ni moja kati ya kumbukizi adhimu kabisa kwenda kuona au kushuhudia kitanda ambacho hayati baba wa taifa alikuwa akiishi ama na nyumba ile kwa ujumla, basi inakuwa ni jambo la tunu. Na mimi na dada hapa bila shaka leo tumekuwa mashuhuda
kabisa, na nimefurahi kwa kweli kwa sababu nilikuwa vingi sivijui.
Yes. Ni jambo la kufurahisha, la kuelimisha, lakini pia ni jambo la kihistoria na la kufundisha, kwa maana sisi leo hapa tumeondoka kama mabalozi. Na baada ya kusema hayo, tunakupataje au tunawapateni nini Instagram kwa account zipi ili tuweze kufahamu?
Akaunti yetu Instagram ni official Four Wind Travel. Unatupata, na pia ofisi zetu zipo Zanaki Street, Avalon House. Unatupata kabisa.
Tunashukuru sana na tunakutakia utendaji mwema wa kazi. Sisi kama wana Afrika Mashariki tunaendelea kukusanya zile midundo updates, na hii ikiwa ni kupitia www.midundoradio.co.tz kwenye radio, ikiwa ni Midundo Online Media kwenye YouTube channel, lakini Facebook, Instagram na Twitter tunafahamika kama Midundo Online. Asante sana.
Tuko mtaa wa Ifunda na tupo kwenye nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo leo tumekuja tumeona nyumba jinsi ilivyo na tumepata kufahamiana na watu, lakini wapo viongozi mbalimbali kutokea taasisi mbalimbali ambao wamejitokeza kuja kuangalia nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na nipo na mmoja kati ya viongozi, atajitambulisha anaitwa nani na anatokea wapi, alafu tutaendelea. Heshima yako.
Habari saizi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Davis Mpotwa, ni afisa utalii hifadhi za bahari.
Sawa, sasa tumekuja tumeona kituo hiki cha nyumba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa anaishi, na tumesikia kwamba mikutano yake, vikao vyake vya siri vilikuwa vinafanyika hapa. Labda kama nyinyi watu wa bahari mnaizungumziaje kwanza hii nyumba kwa ujumla?
Nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ina umuhimu hasa katika utalii wa jiji la Dar es Salaam. Tunatambua Dar es Salaam ina vivutio vingi vya utalii, lakini kwa pamoja tunaangalia namna ya kuunganisha utalii wa ndani ya jiji, watu wanapotembelea makumbusho kama haya, pamoja na utalii wa kwenda baharini, kwa sababu watalii wengi wanapenda baada ya kutembelea makumbusho wafike walau baharini katika ule muda wa mapumziko. Kwa hiyo tutatengeneza mfumo ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba watalii wanapofika katika makumbusho wanafika pia katika maeneo yetu ya bahari kwa ajili ya kufurahia fukwe zetu, kuogelea pamoja na kuzamia katika maeneo ambayo yapo katika jiji la Dar es Salaam. Tunatambua jiji la Dar es Salaam lina maeneo mengi ambayo mtu anaweza kufanya shughuli za baharini, kulala kwenye mchanga, kuzamia, lakini pia anaweza akatembelea kwa kuzunguka na boti katika visiwa mbalimbali vilivyoko jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi, lakini pia tunapotumia muda huu kuunganisha vivutio vilivyoko Dar es Salaam itasaidia kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa ni jiji la utalii na hivyo kuongeza kipato katika jiji la Dar es Salaam pamoja na wazao kwa ujumla.
Sawa, labda na nini ushauri wako sasa kwa wahusika ambao wanasimamia hiki kituo cha nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Ushauri mkubwa ambao tumekwisha toa ushauri kwa ajili ya kuboresha maeneo haya, lakini zaidi namna ya kuunganisha wadau wote wa jiji la Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba wadau wa utalii wanashiriki pamoja katika kuuza urithi ambao tuliokuwa nao wa kumbukizi ya Mwalimu Nyerere.
Tupo kwenye nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa anaishi na alipokuwa anafanya vikao vyake vya siri mtaa wa Magomeni, mtaa wa Magomeni Usalama. Bado tupo na watu ambao walikuja kuiangalia nyumba, na sasa hivi tuko na jirani ambaye alikuwa jirani kabisa na rais ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Julius Kambarage Nyerere. Heshima yako.
Naam, naitwa Michael. Mimi nyumba yangu iko jirani kabisa na nyumba ya Kambarage hii Nyerere, na nimekuwa hapa kwa miaka 20 sasa.
Okay, sawa, labda kwa hiyo miaka 20 unaweza ukamzungumzia vipi hayati Julius Kambarage Nyerere?
Binafsi wakati nimekuja hapa hakuwepo, lakini nyumba yake imekuwa hapa na tumekuwa tukipita na tunawasiliana na majirani wengine ambao wamewahi kuishi naye, na amekuwa ni mtu wa watu, alikuwa anashirikiana na watu, ni mtu ambaye majirani wote wanamzungumzia vizuri walioishi nao wakati huo. Kweli ni kwamba majirani wengi sasa hivi ni wengi wameshaondoka maeneo haya na wengine wameshatangulia mbele za haki. Kama mzee Shaban Kandoro tulikuwa naye hapa, alikuwa mwandishi wa mashairi zamani zile. Lakini kuna watu wengine kama Mama Lucy Lameck nyumba yake iko jirani hapa, na watu wengine kama mzee Kawawa nyumba yake pia iko jirani. Kwa eneo hili waliishi viongozi wengi wakati huo wa serikali.
Okay, sawa. Na Magomeni ni moja kati ya mitaa ambayo imepata bahati kuwepo kwa nyumba ya kumbukizi ya hayati Julius Kambarage Nyerere. Labda una kipi cha kujivunia kuhusiana na urithi ama ukumbusho ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mtaa wa Magomeni?
Yeah, huu ni ukumbusho mzuri sana na ni urithi mkubwa sana kwa taifa hili. Labda kwa bahati mbaya tu haukuwa umechangamkiwa sana hapo mwanzo. Kwa hiyo watu wengine hata ukimwambia anaishi kwenye nyumba ya Nyerere anakuuliza iko wapi hiyo? Yaani watu hawajui hata nyumba ya Kambarage ilikuwa wapi. Kwa hiyo labda kuna makosa fulani yalifanyika huko nyuma, lakini na hii sasa hivi wizara imejirekebisha kwa sababu programu hii iliyoanza sasa nadhani ni ya kuchukua tukio hili kwa masafa marefu zaidi na kuipeleka kwa upana zaidi, wadau wengi zaidi wahusishwe, na nafikiri ndio tumeanza hivi. Kwa madam wizara imejipanga upya kufanya kituo hiki kiwe ni kituo kama cha utalii, ninaamini juhudi hii itazaa matunda mazuri zaidi. Kwa eneo litafahamika zaidi. Ukweli ni eneo zuri na ni mahali ambapo unaweza kuja ukaingia ndani ukaona vitu vya asili alivyokuwa anatumia Kambarage, ukaona kitanda alichokuwa analalia, ukaona vitu binafsi alivyokuwa anatumia. Kwa kimsingi ni kwamba ni maeneo ambayo kwa watu ambao wanathamini historia ni eneo ambalo mtu yote angependa kuja na kuona kile kinachoonekana. Na isitoshe labda watu wanaogopa kwenda kwenye maeneo mengine ya kumbukumbu kwa sababu ni mbali. Lakini Magomeni hapa namna ya kufika hapa ni rahisi tu. Kwa Watanzania wengi wanaweza wakafika na wakaona, lakini ukweli ni kwamba kuwepo kwa kituo hiki au nyumba hii kwenye eneo hili la Magomeni linapandisha sana chati eneo hili tunaloishi kwa sasa hivi.
Okay, sawa, labda ungependa kuambia nini Watanzania kuhusiana na utalii wetu wa ndani ambao upo katika kituo cha Magomeni, nyumba ambayo ni kumbukizi ya Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere?
Kwa bahati mbaya labda kwenye mambo ya utalii wa ndani wa Tanzania hatuko vizuri sana, kwa sababu hata huko kwenye mbuga za wanyama nini watu hawaendi na visingizio ni vingi, labda tunasingizia gharama kubwa na kadhalika. Lakini sasa kwa mfano utalii kama huu unapokuwepo hapa jirani, kwa kweli mimi ningewatia moyo Watanzania walio wengi waje waone. Kwa wale ambao ni wa zamani kidogo kama sisi ambao tulikuwepo tangu enzi hizo wakati Kambarage anapigania uhuru mpaka sasa, ni vizuri kuja kuona historia kile tunachokijua au ambacho tulikiishi. Lakini pia kwa kizazi kipya, hawa vijana ambao wamezaliwa hivi karibuni ambao wao hata wakati tunapata uhuru hawakuwepo, nadhani ni fursa ya pekee kwao kuja kujifunza kwamba uhuru ulipatikanaje, mazingira yalikuwaje, kwa sababu ndani humu kuna picha pia za wale waasisi na shughuli walizokuwa wanafanya katika kupigania uhuru wa nchi. Kwa nafikiri ni jambo zuri sana kwamba ningetoa wito kwa Watanzania wote ambao hasa wale wanaoishi maeneo ya jirani ambao hawahitaji gharama kubwa kuja hapa, waje kwa ajili ya utalii wa ndani, kwa sababu hasa ya kuangalia maeneo haya ambayo Kambarage aliishi na kuona vitu halisi ambavyo alitumia na kupata historia yake wakati wa kupigania uhuru, sio yeye tu, lakini pia na wale wengine wote ambao walishirikiana naye kwa karibu katika juhudi hizi na harakati za ukombozi wa taifa letu.
Okay, sawa. Huyo alikuwa ni jirani ambaye alikuwa anaishi karibu kabisa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo leo tuko hapa kwenye nyumba ya kumbukizi tumekuja kutembelea na tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanyia kazi kama kitanda ambacho alikuwa analalia, lakini tumeona pia kuna chumba ambacho alikuwa anafanya mikutano yake asili na vikao vyake vya asili. Of course tumeenjoy na kuna vitu vizuri sana vinapatikana hapa, na kushauri wewe Mtanzania ambaye unatuangalia sasa hivi kupitia Midundo TV, Midundo Online Media, tunakushauri pia uje kushuhudia ama kuangalia utalii wa ndani, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana hapa na uwezi ukavipata sehemu nyingine yote zaidi ya hapa. Sawa bwana, of course mimi naitwa Francis Chobo, tunakoga wote kwenye Midundo Online Media. Yes, bado tupo kwenye nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mtaa wa Magomeni, lakini tupo na moja kati ya wakurugenzi ambao wamejitokeza leo kuja kushuhudia hii nyumba, lakini mengi atazungumza yeye ni nani na natokea wapi, utapata kumsikia. Heshima yako.
Salama tu, habari za leo.
Salama, naongea na nani?
Mimi kwa majina naitwa Achilles Bufule, ni mkurugenzi wa makumbusho na nyumba ya utamaduni pale mjini.
Okay, sawa, ni mkurugenzi wa nyumba za utamaduni, na hapa tupo kwenye utamaduni pia kwa sababu ni moja kati ya kumbukizi ambazo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katuachia. Labda una maoni, una kipi cha kuambia Watanzania kuhusiana na hii nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Ya, kama tulivyokuwa tunajadiliana, nafikiri nyumba hii imejaa ushuhuda na historia ya ukombozi wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina historia kubwa, inatuonyesha tulivyotoka, inatuonyesha vikao vilivyokuwa vinafanyika, maandalizi yote ya vikao pamoja na ukombozi, dhana ile ya ukombozi wa Tanganyika, ulikozaliwa, ulikochukua nafasi mpaka sisi tukaweza kupata uhuru mwaka 1961.
Okay, sawa. Na tumeona hapa ndani kuna chumba ambacho kilikuwa kinafanyika vikao vya siri vya kutafuta ukombozi wa nchi yetu kipindi hicho inaitwa Tanganyika. Sawa. Sasa labda una kitu gani cha kushauri viongozi ama watu ambao wanahusika na kusimamia hizi nyumba kwa ujumla?
Ya, mimi ninachojua ni kwamba serikali imeshaanza, kama umesikia hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwenye wakati anawasilisha, vipo vipaumbele sana vya hii dhana ya historia ya kukuza vyanzo vyote vya historia yetu ambavyo baadaye vinaenda kuwa zao kubwa la utalii. Lakini tunajua kuna programu ambayo inaelekea kuanzishwa ambayo ni ya kumwenzi Mwalimu kwa muda wa miaka 10 ijayo, lakini tukianza na ile ya mwaka kesho ya miaka Mwalimu Nyerere anapofikisha miaka 100. Kwa hiyo ukiangalia ile michakato yote na hizo programs mbalimbali zinazoanzishwa, unaona kwanza tayari wizara kama Wizara ya Maliasili na Utalii tayari imeshaanza kuchukua nafasi yake katika kuelekeza hivi vituo viwe bora, viwe bora, viweze kufikika, viweze kujitangaza na kupeleka historia na dhana nzima ya utalii katika nchi yetu.
Asante.
Asante sana.